Naam, shukran sana. Kwa hivi sasa mtazamaji, tunaelekea hadi kaunti ya Nakuru, tunaungana naye Evans Asiba atujuze ni yapi yanayojiri kwa hivi sasa. Evans Asiba, hali ikoje kaunti ya Nakuru?
Naam, ulivyosema ni hakika tuko katika kaunti ya Nakuru, katikati ya mji wa Nakuru, ambapo tu ni siku ya 16 tangu janga hili likuweza kupata taifa hili, kisa cha kwanza kikitangazwa siku 16 zilizopita. Na tuseme hali ilivyo kufikia sasa ni kwamba maafisa wa usalama ndio wanaoonekana katika mji huu, wote wakiwa tu katika pita pita zao za kuangalia pengine hali vipi. Na tofauti na hapo jana ni kwamba maduka wale wafanyabiashara tumeona wakiweza kufunga biashara zao mapema mwendo wa saa 11, wengi wameonekana wakiweza kufunga biashara, na kufikia mwendo wa saa 11 unusu wengi walikuwa tayari washaotoka, na saa 12 hivi magari yalikuwa niseme tu kwamba ilikuwa imesalia ni watu wachache wale waliokuwa katika harakati zao za mwisho mwisho. Na kufikia sasa hivi hali ni shwari, tofauti na hapo jana kuliko kuwa niseme kwamba mfurugano kati maafisa wa polisi pamoja na wale wakazi waliokuwa bado katika mji huu. Leo ni tofauti kabisa, wakiwa wote wamesalia nyumbani. Na kufikia sasa niseme tu kwamba barabara zote za mji imesalia tu kwa mahame, hakuna aliye katika niseme kwamba vipande vyote vya barabara zote za hapa mjini Nakuru. Na tumeweza kuzungumza na mshirikishi wa bonde la Ufa Bwana George Natembeya ambaye ametuambia kwamba tofauti na hapo jana waliweza kunasa magari mawili yaliyolazimu kulala katika kituo cha polisi pale eneo la Kibunja na kuweza kuruhusiwa kuendelea na safari yao hapo jana. Na niseme tu kwamba wale ambao wameliweza kuruhusiwa kuendeleza safari zao ni wale waliokuwa na wagonjwa au wale waliokuwa wakisafirisha pengine mili ya wapendao kutoka maeneo moja hadi lingine, hasa wale wa kutoka masafa marefu kutoka Nairobi kwenda magharibi mwa Kenya. Hao wote waliweza kuruhusiwa kuendelea na safari zao. Na hii leo tumeweza kuzunguka maeneo tofauti tofauti ikiwemo pia vitongoji vile vidogo vidogo vya hapa mjini Nakuru, na sura imekuwa tofauti na hapo jana. Wengi wameweza kutii agizo hilo la rais, wengi kuweza kusalia nyumbani kwa njia moja ya kuweza kupambana na virusi hivi vya corona ambalo niseme kwamba ni afueni kwa taifa nzima. Na pia mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya ameweza tu kuwaomba wakazi wa hapa Nakuru na mkoa wa Rift Valley wote kwa jumla kuweza kusalia kwa nyumbani, katika nyumba zao, na pia kuwaomba wakuweze kuwa na nidhamu wanapokutana pengine yule atakayekuwa amesalia nje kuweza kuzungumza na maafisa wa polisi katika njia ya utu, wasije wakajipata katika zile panda shuka za kuweza zitakazowacha pengine wengine akiwa na kulalamikia pengine hali yao, ziseme haki zao za kibinadamu. Tutasalia tu hapa kuweza kuangalia vile hali itakavyokuwa na kuweza kumjuza mtazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye pengine lipi litakalojiri kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako. Mimi ni Evans Asiba.
Naam, shukran sana Evans Asiba.